Penzi asili yake upofu na unapopendwa upaoni.
Watu wanagaragazwa huko YouTube. Yaani nyimbo zote za Baba Paula ukichanganya views wake hawafikii nyimbo moja tu, yani wewe ya mwanangu Killy.
Huyu ni shabiki mkubwa sana wa record label ya Konde Gang na amekuwa akikosoa pia akisifia pindi ambacho Harmonize na wasanii wake wakifanya poa sana. Sasa leo ametoa maoni yake kuhusiana na ngoma ya Killy na msanii Harmonize, nyimbo ya Ni Wewe. Na mimi ningependa katika uwanja wa comment kwa maneno mafupi tu uizungumzie ngoma ya Ni Wewe ambapo mondani yuko Killy na msanii Harmonize. Shabiki huyu amezungumzia kwanza, ngoma hiyo ni ngoma kubwa sana na ni ngoma ya taifa, kwa kila kona imekuwa ikipigwa. Pia amesema kwamba video ya wimbo huo ni video ambayo watu wengi walishangazwa kwa kile ambacho Killy na Harmonize amekifanya, kwa sababu ngoma hiyo ilikuwa na ladha tofauti tofauti za zamani na za kisasa. Pia mavazi ya msanii Harmonize ndio mavazi ambayo yameua sana katika ngoma hiyo, huku Harmonize akionekana suti fulani hivi ya kibabe. Shabiki huyo hakuishia hapo, pia akaongezea na kusema kwamba kipindi ambacho msanii Killy anaachia ngoma ya video ya Ni Wewe, msanii Rayvanny alianza kutangulia kutoa ngoma ya Stay, na pia msanii Rayvanny aliachia ngoma ya Rara. Ngoma hizo zote ziko katika platform ya YouTube. Shabiki huyo akasema kwamba ukiangalia video ya msanii Rayvanny ya Ni Wewe, pia ukiangalia video ya msanii Rayvanny ya Rara, video zake zote view wake ukizijumlisha huwezi kufikia view za ngoma ya Killy na msanii Harmonize. Hivi nakubaliana na shabiki huyo, yani hivi Rayvanny ana ngoma yake ya Stay ambapo hadi sasa ina view 374,000. Pia Rayvanny ana ngoma yake ya Rara pia ina view 579,000. Ikiwa view wote hao ukiwajumlisha kwa pamoja, basi hawezi kufikia view ya ngoma ya msanii Killy akiwa na msanii Harmonize, huku ngoma ya Killy na Harmonize ikiwa na view 1,300,000. Eti ni kweli view hao wakijumlishwa hawezi wakafikia view ya ngoma ya msanii Killy na Harmonize, na kuomba useme bila ya kujali ushabiki katika uwanja wa comment. Shabiki huyo pia akasema kwamba licha ya msanii Rayvanny kuendelea kujipromote sana, lakini bado ngoma ya Killy na Harmonize imezidi kuwa ngoma kubwa sana katika platform ya YouTube, huku watu wengi wakiendelea kushare ngoma hiyo na kusema kwamba humo ndani Killy ameua sana kwa sababu ametumia nguvu zake nyingi, huku ngoma watu wengi wakijirekodi na kujipost katika uwanja wa comment wa msanii Killy. Mimi ningependa kuona maoni yako kwa kile ambacho shabiki huyu amekizungumza kuhusiana na ngoma ya msanii Killy akiwa na msanii Harmonize. Bila ya kujali ushabiki au timu, mimi nataka wewe uonge ukweli. Je, ngoma hiyo ni kali kama watu wanavyosema au ni tantarira tu za mashabiki wa Konde Gang? Na kuomba udrop comment yako chini. Thank you. Pendwa ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa Kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now